Akaniziba na akanifunga macho. Nilikuwa na sweta langu, akachukua sweta langu akanifunga macho, akasema usiniangalie. Sijamwangalia, akanifunga macho, nikaacha kumuona. Akafanya kila alichofanya, akamaliza, akasema una shilingi ngapi hapo? Akamuita na mwenzangu, na wewe njoo hapa.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo kwa ajili ya kuzungumzia tukio ambalo ni tukio la ubakaji linalomhusisha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13 ambaye jina lake tunalihifadhi. Na tukio hilo limetokea tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2024 katika maeneo ya Kawanzige, likiwa linahusishwa pia kwamba mtoto huyo ameweza kufanyiwa kitendo hicho cha kikatili na mfungwa wa gereza la Kalila Nkulukulu. Swala hili kama mnavyofahamu taratibu za kisheria kwamba swala la ubakaji kwa yoyote atakayefanya kosa hilo bila kujali cheo chake, wadhifa wake, hali yake, umri wake na mambo mengine, lazima hatua za kisheria zichukuliwe. Na hapa nimewaita ili niwatoe wasiwasi baadhi ya wananchi ambao wanapata mashaka kuhusiana na jambo hili kwamba labda linaweza likatengenezwa ndivyo sivyo, alafu likapoteza ukweli. Kuwaje huyo mfungwa akawa eneo hilo, alikuwa anafanya nini, alikuwa na nani? Nataka niwahakikishie, na hapa mbele yenu nimwagize kamanda wa polisi mkoa RPC kulisimamia jambo hili na kulishughulikia kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kuhakikisha sheria inachukua mkondo wake bila kujali aliyefanya kosa anatokea wapi, lazima sheria ichukue mkondo wake. Lakini jambo la pili ni lazima tutende haki kwa aliyetendewa tukio hilo. Tumeweza kusikia mahojiano mafupi ambayo alikuwa anafanyiwa yule binti, na kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Kwa hiyo na sisi serikali jambo hili tumelipokea kwa masikitiko makubwa, na likiwa limetokea likihusisha mfungwa ambaye alikuwa kwenye chombo cha dola kwa maana ya idara ya magereza au jeshi la magereza. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba swala hili litashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu kama linavyoshughulikiwa likitokea kwenye eneo lolote ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi hii. Niwatoe wasiwasi, hakuna upendeleo utakaofanyika, hakuna chochote kitakachofichwa. Jambo hili litazingatia sheria kwa 100%. Na huyo aliyefanya hayo makosa ambaye sasa tuko kwenye hatua, kwa maana ya majeshi haya yako kwenye hatua za utambuzi, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, na sisi tunalisimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa kila mmoja.